Mimi naitwa Godfrey Wasonga, ni wakili, niko Dodoma. Sheria hii ambayo unaniuliza ilitungwa mwaka 2015, sheria namba 14. Na ukiangalia kile kifungu cha 14 ina vifungu vidogo vya kwanza, pili na tatu, inakataza. Ina vifungu vidogo pale vinakataza kwamba mtu yote asirushe picha ambazo ni za utupu, tunaita pornography. Na yeyote ambaye anapatikana na hatia, kama akipelekwa mahakamani, basi anaweza akapewa adhabu ya kulipa fine isiyopungua milioni 20 au kifungo sio chini ya miaka 7 au vyote viwili. Inategemea sasa hapo na busara ya mahakama na tafsiri ya sheria.
Sasa wanakutwaje na kosa? Sheria inasemaje? Wale wanakutwa na kosa gani?
Na sheria inasema mtu yoyote ambaye ametumia kompyuta au aina nyingine ya device ambayo inafanana na kompyuta akarusha picha yoyote kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa ni jukumu lake yeye yule ambaye anatuhumiwa kusema ni kwa nini sio yeye ambaye alirusha zile picha kwenye mtandao. Sasa iko hivi, mtu anaweza akasema kwa urahisi tu kwamba mimi sijarusha hiyo picha kwenye mtandao. Lakini kumbuka, ukipoteza simu, kama umetumia simu au kompyuta imepotea ofisini au kwenye simu, ni lazima kuwe na ripoti ambayo iko polisi. Bila ripoti iko polisi, sisi tunajuaje kama either ulimtumia mtu mwingine akarusha hizo picha au ni wewe mwenyewe umerusha, lakini sasa hivi unaleta tu utetezi. Kwa hiyo lazima kuwe na ripoti polisi kama kweli uliwahi kupoteza simu au kompyuta au aina nyingine, device nyingine yote ambayo inarusha picha kwenye mitandao. Nchi yote lazima kuwe na taratibu ambazo zimewekwa zinalinda mambo ya maadili katika kila jamii. Sisi sheria yetu iko wazi sana. Sheria ya adhabu ya makosa ya jinai inaitwa Penal Code. Na sheria hii kifungu kile cha 154 kinatamka kwamba mtu yoyote haruhusiwi kuingiliwa nyuma au kuingia nyuma. Kwa hiyo endapo atathibitika basi hiyo ni hatia, anapatikana na hatia. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kwa sababu tu ni mwili wako basi wewe unajichana tu nyembe unacho. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitaka tu kujaribu kujiua unashtakiwa na unaweza ukafungwa kwa kujaribu tu kujiua. Sasa kwa kuingiliwa nyuma kinyume na maumbile pamoja na kumwingilia mtu, sheria yetu inakataza. Kanuni ya adhabu ambayo inaitwa Penal Code inakataza matendo hayo, kifungu kile cha 154.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.